Tofauti kwamba tu hawamuoni baba yao usoni, lakini yote mahitaji yao wanayapata, na huyo mtu wala hataki kabisa kujulikana. Anawezekana akawa anakuja kwa siri, anaweka tu mizigo, anaweka makasibi ya watoto, anaweka mahitajio, huyo anaondoka miaka 40 hajulikani. Wenzetu waliopita huko wakijua fadhila za kumlea mjane na mayatima wake. Sasa yatima wa kweli ni huyo ambaye kakosa wazazi wake, lakini pia ukizunguka upande mwingine, aliyekosa adabu naye kwa balagha huwa ni yatima, anafaa kusikitikiwa huyu. Wanasema katika Daulatul Abbasiya kuliwahi kutokea jambo la kushangaza. Kulikuwa kuna ruzuku zinagawiwa kwa wale wasiojiweza. Ikatokezea bwana mmoja akapata habari kuna watu wanagawa ruzuku kwa ajili wasiojiweza. Kafika na yeye kaeka foleni katika wanaotaka msaada. Akashambuliwa na wenye kugawa, akaambiwa aslahaka Allah, Mwenyezi Mungu akuhidi msaada wa leo lilqawaidi minan nisa, tumekuja kuwaona kwanza wanawake wasiojiweza ambao ni wanyonge. Kwa hiyo wewe ni mwanamme, kwa hiyo huna fungu. Yule bwana akasema, do basi mmeniwahi, lakini je, baada ya wanawake wasiojiweza kuna wowote wengine mmepanga kuwapa? Akasema ndiyo, lakini pia hawakuhusu wewe. Ni akina nani? Asema ala al-umyana, wale ambao hawaoni macho, ni vipofu, wewe unaona. Akasema no, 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 uktubuni ala al-umyan, niandikeni nami katika vipofu, mnipe na mimi sehemu yangu. Wale wakamtizama bosi wao, wanasema huyu mtu wa ajabu, anaona alafu anasema tumwandike katika wasioona. Bosi wao akasema mwandikeni, mwandikeni katika umyan. Ndiyo. Kwa sababu gani? Anasema Mwenyezi Mungu anasema innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Upofu wa kweli sio wa macho, upofu wa kweli hasa ni kupofuka moyo. Sasa huyu mtu kama anaonekana macho anayo, lakini anasema ni kipofu, huenda ikawa kipofu wa moyo, hamjui, mwandikeni. Akaandikwa, akapata msaada. Alipotamkiwa, yani aliponogewa na mapesa yale, akauliza kuna sehemu gani nyingine ya msaada? Kaambia iko ya mayatima, ndiyo ya mwisho. Akasema hadha ibni uktubuhu ala alaitam, mwanangu huyu hapa mwandikeni na yeye katika mayatima. Wale wakasema sasa wewe uko hai baba, unasema mtoto tumwandike katika mayatima? Anasema he, mwandikeni na yeye apate haki yake. Wale wakamtizama tena bosi wao, anasema huyu bwana anatushangaza, anasema tumwandike mwanawe katika mayatima wakati yeye mwenyewe anaona. Bosi akasema mwandikeni, mwandike. Ikiwa baba mtu hajitambui kama yeye yuko hai wala kafa, anamwandika mtoto wake katika mayatima na yeye mwenyewe yuko hai, huyo kweli mtoto ni yatima, hana baba huyo. Huyu baba huyu kwa kweli mtihani. Sasa uktubu idha kana hadha huwa abuhu fahuwa min alaitam, kama huyu ndo baba, mtoto ni yatima kweli. Sasa upo uyatima yatima mwingine, lakini sisi tunauzungumza uyatima shar'i ambao unazungumzwa na Qur'an. Man faqada aba au mata abuhu wa huwa saghir lam yablugh alhulum, akishafika baligh haitwi yatima. Ushavuka miaka 15 ukaondokewa huitwi yatima, lakini duna albulugh wewe ni yatima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwakilisha, ametuweka sisi Waislamu tuwashughulikie watoto wetu aina hiyo. Mimi nataka niulize swali ndugu zangu, kwa mimi ninayezungumza na nyie mnayenisikiliza, ni wangapi katika sisi nyumbani kwake kuna yatima wake au asiyekuwa wake anamlea? Msinijibu, bali linsanu ala nafsihi basira. Ikiwa hakuna yatima, ina maana watu hawafi, hawafi watu wanakufa, hawaachi watoto, wanaacha watoto.
Mbona siku zote tunapiga kelele wanawake wahuni wanajiuza? Tunajua, lakini wengine wanajiuza kwa nini? Uhuni umetokana na nini? Hakuna mwenye kuwasaidia kuwalea watoto wadogo wadogo, mpaka mtu anaona sasa nikatafute. Akatafute wapi? Mtihani tuliokuwa nao sasa ni kwamba huu ubaya unarudi katika jamii yetu, tunakuja kuharibikiwa. Na usije ukasema si kabila yangu, si jamaa yangu, si jirani yangu, utajua na huko huko, hainihusu mimi. Wallahi inakuhusu, kwa sababu ukiona nyumba imekamata moto, amka haraka ukazime. Usiseme ni nyumba hiyo haujafika kwangu. Moto utafika, utafika, utakula, utakula, utakula nyumba mpaka utafika nyumbani kwako bila wewe kufahamu. Kwa hiyo ukiona pahala kuna hatari, nenda kaizuie, ama sivyo hatari ile itakuja mpaka nyumbani kwako kwa njia moja au nyingine. Ndio maana dini yetu sisi Waislamu ni dini ya kuijali jamii zaidi kuliko kitu chochote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamna'una al-ma'un. Sura hii inaitwa Suratul Maun, sura ya kusaidiana saidiana. Uislamu bila kusaidiana saidiana hakuna Uislamu. Lazima uzijali hali za mtu mwingine ndio Uislamu. Umemuona yule mwenye kuikanusha dini, araaita alladhi yukadhibu biddin, au mwenye kuikanusha siku ya malipo, umemuona ni nani huyo? Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule mwenye kuwadharau, ni yule mwenye kuwapuuza, ni yule mwenye kuwasukuma, hashughuliki na mayatima. Huyo ndo mwenye kuikanusha dini, yad'u alyatim. Tena si hayo tu, wala yahuddu ala ta'amil miskin, hatilii mkazo kwa kuwahimiza wengine. Yeye hafanyi sawa, lakini hasemi jamani tufanyeni, hahimizi. Pia hilo limekuwa kosa kwamba husimami ukiwaambia ndugu zangu Waislamu, hey, kuna mayatima tufanyeni hivi. La yahuddu, ha encourage watu juu ya swala hili, ala ta'amil miskin, kuwalisha maskini. Fawailun lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kuswali. Tuache kuswali? Hapana, sio wenye kuswali hao, sio wenye kuswali hao. Hawakufahamu hawa watu kwamba hapa Mwenyezi Mungu kwa nini amesema wasio.